Kwanza kabisa ni kutoa shukrani kwa niaba ya wadau na wachimbaji wa madini Tanzania kwa Wizara ya Madini kwa kweli kwa jinsi inavyoweza kuact mapema. Juzi tu nilitembelea banda la GST, lakini pia ninapata nafasi ya kuzungumza kidogo pale kwamba walau hizi lugha ngumu zitoke, kianze kutumika Kiswahili, kwa sababu kwa kweli hata China wameendelea baada ya kutukuza lugha yao. Kwa hiyo niwapongeze sana wizara, lakini nimpongeze Mheshimiwa Waziri na crew nzima ya Wizara ya Madini kwamba kwa jinsi hii, kwa tukienda hivi, ninawahakikishieni kwamba wachimbaji wa Tanzania nia yenu njema itakamilika, kwa sababu watu wanafanya kazi na hawalali, wanafanya kazi na nikuhakikishie kwa haya aliyosema naibu waziri kwamba tutaenda kuwa wawakilishi wazuri, na bahati nzuri nimeteta na Dr. Mlele hapa kwamba haya tusiyafanye theory tu, twende kwenye practical kuzungumza na wadau kuhakikisha kwamba GST inatambulika. Na kiuhalisia ni kwamba ukiona ukihoji wachimbaji walio wengi maana ya GST walikuwa hawaelewi. Lakini niliwahi kuteta pia na Dr. Mlele kwamba tukifanya kwa mfano hata mapato tu ya kuchukua sampuli, sasa hivi kuna taasisi nyingi tu, kuna ziko, lakini hatuna uhakika zaidi kama zinaweza zikawa na majibu kama GST. Kwa hiyo tukitumia GST mkitumika vizuri pia mtajiendesha kwa faida, sababu wachimbaji wadogo wanahitaji kupata sampuli za uhakika sana. Lakini kwa sababu nimepewa nafasi ndogo, Mheshimiwa Waziri, na niwapongeze pia, nisahau wenye viti wangu kwamba niwashukuruni kwa kuja, mmewakilisha vizuri sana wachimbaji. Lakini mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri, niliambiwa na wachimbaji hapa kwamba kabla sijaondoka jukwani, haya mambo yanayoenda kutokea hapa sasa hivi ni makubwa sana, hatujawahi kukutana GST hata mara moja.